Sisi tutakapoenda kujikagua, maana yake tutajikagua kwamba hii biashara sio kukagua. Maana yake tunaposema tunakagua, hatuendi kukagua, tunajikagua sisi kwamba biashara ngapi, kampuni ngapi tumezifikia ambazo hazina leseni. Sasa ni matumaini yangu kwamba watu wakimbilie sasa hii nafasi, waje walipe, wa clear doubt zozote, wamalize. Niseme jambo lingine la muhimu na la mwisho kwamba tuna mambo mengi, tuna fursa nyingi Kinondoni ambazo ziko kwenye masoko. Nchi yetu imejipambanua. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha na tumefungua masoko makubwa mengi kwenye eneo letu la Kinondoni. Sasa niwaombe sana Watanzania pia wachangamkie hizo fursa, lakini nitoe wito kwa watu ambao wako kwenye masoko wahakikishe zile tozo za kila siku za ushuru nao wanazilipa kwa wakati, na kama kuna changamoto basi tuwasiliane. Lakini pia nitoe wito kwenye masoko yetu yote yenye frame za biashara, basi wahakikishe pia wanajisajili, kwa sababu wanalipia kwa kujisajili kwenye mfumo wa Tausi. Kwa wasikae mtu akadhani kwamba atakaa kwenye frame ya biashara ya taasisi yetu ya manispaa kwamba hatalipa tozo. Kuna mfumo wetu wa Tausi, atajisajili, atatengeneza control number, ataenda kulipa. Sheria iko wazi ya maana ya hizi tozo. Kwa hiyo niwaombe sana, na ushuru wa kutwa uko wazi. Na pia niwaombe wafanyabiashara, usikae ukasema maeneo ya wafanyabiashara hayapo. Fika ofisini, omba kizimba, tutakupa. Fika ofisini, kuna eneo la fremu, tutakupa, kwa sababu mwisho wa siku tunataka Watanzania wengi wafanye biashara. Kupitia watu wa maendeleo ya jamii, kuna mikopo ya wafanyabiashara wakati wadogo, wajasiriamali wadogo, kina mama walemavu na vijana. Sasa sitegemei kijana anakaa mtaani analalamika, wakati mikopo sasa milango imefunguliwa. Wajitahidi sasa wachangamkie, ili mwisho wa siku wafanye biashara na waweze kulipa tozo ambazo serikali inazitaka, zipo kwa mujibu wa sheria, ili kuweza kupata kodi, na kodi hii ni ya maendeleo. Inapopatikana kodi ndipo tunapoona zahanati zinafanya kazi, vituo vya afya vinafanya kazi, elimu inalipiwa, madawati yanapatikana, kila kitu ambacho kinahusiana na jamii kinafikika, kwa sababu sisi ni watu wa huduma kwa jamii. Lakini pia nitoe wito kwa watu ambao wanaingia kwenye manispaa yetu ya Kinondoni, wafike Kinondoni, wakitaka fursa wafike ofisini, wasikutane na vishoka mtaani. Wafike ofisini waulize hizo fursa, sisi tuwaonyeshe fursa iko hapa, iko hapa, iko hapa. Unaweza ukapita hapo ukakuta frame moja au mbili hazijafunguliwa. Sasa hii tunasema mtu kakimbilia fursa, aidha anajipanga, kwa sababu mwisho wa siku mtu akishalipia kwa mujibu wa sheria na taratibu, huwezi kumfukuza kwenye frame kwamba toka sasa tunampa mtu mwingine, kwa sababu kwanza kashinda, lakini la pili ni fursa yake yeye. Sasa kwa maana ya ufanyaji wa biashara, nafikiri sasa kwa mliopita hivi karibuni mmeona walio wengi frame wameanza kuzifanyaje, kuzifungua na wanafanya biashara na stendi imeendelea kuchangamka. Sasa niseme tu Watanzania sisi tunawashukuru, sasa tumeanza kuamka kukimbilia fursa. Mtu anaweza akashika fursa huku akijipanga kimtaji. Sasa niseme na nafikiri tumebakiza kama mwezi mmoja. Baada ya hapo nafikiri mikataba yao itaisha. Watu wataomba tena. Sasa wakiomba tena, maana yake niwaombe tena, kama mtu anaona ameiachia frame ni fursa, tutaitangaza tena kwenye mfumo, watu wataomba. Lakini kama wale ambao wana sifa wanaendelea wanataka kuilipia, wataendelea kuzilipia. Kwenye maisha yoyote yale, hususan sisi ambao tuko kwenye taasisi, fursa lazima tuendelee kuzifungua, kwa sababu tusipokuwa tunafungua fursa sasa hivi, tutakapofika miaka ya 2040 tutajikuta mwisho wa siku fursa ambazo tutakiwa tuzifungue wakati huu hazijafunguliwa, tutaulizwa maswali. Niseme hivi, kufunguliwa kwa stendi ya Mwenge manake ule ni mradi wa kimkakati. Manake kwanza umetoka kwenye fedha za ndani kupitia mkurugenzi wetu Hanifa pamoja na baraza la madiwani waliruhusu ile stendi ijengwe pale. Tu ni kwamba wafungue fursa za kiuchumi kwenye eneo la Kinondoni. Sasa tukifungua fursa moja haimaanishi ile fursa nyingine ifungwe. Nafikiri mpaka sasa tuliomba magari 300 kwa maana yaingie stendi ya Mwenge. Mpaka takwimu za juzi tuna magari yasiyopungua 160 yanayo flow pale. Sasa unaweza ukaona tulianza na magari 10, sasa hivi tuna magari 160, na maana yamebaki magari machache ku cover up magari 300. Sasa hatuwezi kufunga stendi yoyote ile, aidha ni ya makumbusho watu wanavyozungumza kama mnavyosema, kwa sababu tunahitaji kufungua fursa nyingi sana, kwa sababu tunaongezeka moja, lakini pia ukiangalia mahitaji ya huduma kwa maana ya usafiri na biashara bado yanahitajika kwenye maeneo yetu. Sasa tukisema niseme tu ndugu zangu, labda nitoe tu mfano nyewe ndugu zangu waandishi wa habari, mfano leo umejenga nyumba mpya.
Alafu ile ya zamani uliyokuwa unaishi unasema sasa hii labda niivunje, inawezekana? Kwa unakuta ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa mimi niombe tu kwamba nitoe wito kwa wananchi kwamba haya mambo ya manispaa ya Kinondoni tunayofanya na nchi kwa ujumla ni kuhakikisha fursa zinafunguliwa kila eneo ili kila Mtanzania apate fursa kwa ukaribu alipo. Sasa mtu mfano wa Mbagala akifika Mwenge pale anachukua gari yake moja kwa moja anaondoka. Sasa niambie, ukisema uvunje labda stendi moja ibaki stendi nyingine ni kwa manufaa gani? Kwa sababu pote maeneo yote mnayozungumza serikali imeweka fedha. Sasa lazima tunahakikisha kwamba tunafungua fursa kwa mujibu wa uhitaji. Sasa niseme uwezi kusema soko labda mfano tuseme soko la Tegeta lifungwe kwa sababu ya Tandale kufunguliwa. Hapana. Tunahitaji kupambana na fursa, tuzifungue kadri tunavyoweza hata zitufikie miguuni, ili mwisho wa siku Mtanzania asipate shida kupata huduma kwenye mazingira anayoishi. Hilo naomba niseme tu kwa sababu ukiangalia sasa hivi Mwenge, sisi Mwenge tunaihesabu kama ni kituo ambacho ni kitovu cha biashara kwa maana ya coverage ya Kinondoni. Sasa uwekezaji ule kama serikali inaruhusu kwamba tuendelee kuwekeza fursa, sisi ni wakati wa kutia moyo na chachu kwamba na fursa ipatikane na sehemu nyingine. Kwa mimi niseme tu ile stendi mnavyoiona sasa hivi inaenda kushamiri kuliko vile ambavyo tulikuwa tunaiona, na baadaye sasa tutahitaji kujenga nyingine. Tutaulizwa tena bana, sasa tunaona tujenge stendi nyingine katikati ya Bunju na Mwenge. Tutakuja kuulizana hapa tena kwa sababu ya uhitaji ambao upo, na ndio maana tunasema hakuna siku sisi tunakataa fursa. Fursa inafunguliwa kwa sababu tunaongezeka kama Watanzania na watu wanaona macho. Mfano sasa hivi pale tu kuna watu wanauza internet. Sasa hilo wazo la internet miaka ya nyuma lilikuwepo, si alipo? Ni nini? Ni dunia inavyobadilika. Jaribu kupambana nalo kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanalipwa, lakini yanalipwa kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu. Sasa nilikuwa nataka nitoe wito kwa watu wa Kinondoni, hususan wafanyabiashara wa manispaa ya Kinondoni kwamba wachangamkie nafasi ya kulipa tozo mbalimbali ambazo zipo, hususan leseni ya biashara. Nizungumzie leseni ya biashara kwa upana wake kwamba sasa hivi tunaenda msimu wa tumemaliza mwaka, tunaenda msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Sasa nitoe wito wajitahidi kulipa hizi leseni bila mifumo kuwachukua na kuwaweka katika mifumo ya fine na penalty. Wahakikishe wanapitia hizi dokumenti zao vizuri. Kama leseni imeisha, basi mtu aipitie vizuri aweze kuona kabisa imeisha kwa wakati gani, aweze kuilipia bila kuona na hizo fine wala penalty. Kwa sababu tunategemea mtu wakati huo mwisho wa mwaka, mtu anaweza akawa yupo kwa ajili ya kusherehekea sikukuu, ametulia na familia, huku biashara zake zinaendelea. Sasa si nzuri sana kuanza kupigiwa simu kwamba leseni yako imeisha, labda timu za ukaguzi zimepita. Ni nzuri zaidi ukakaa tu wakati wa likizo yako ukapumzika, ukihakikisha kwamba dokumenti zote za serikali ziko vizuri. Kwamba unapozungumza dokumenti za serikali ni ikiwemo TIN number, leseni ya biashara, vibali vya ujenzi, ada za matangazo, tozo za ardhi, vitu kama hivyo ni muhimu sana. Kwa niwaombe sana watu wajitahidi kuzilipa kwa wakati, kwa sababu unapojua unapofika uko kijijini kwako umetulia, unapata na simu ya stress kuambiwa bana, huku unaonekana kuna zoezi la ukaguzi. Mimi nafikiri vijana wetu wakipita na sisi tukipita kwenye ukaguzi, basi tukague tu document ikiwa clear. Tumekukagua pale, tumeona kabisa document yako iko vizuri, haina changamoto. Sisi tunapita, tunakutakia sikukuu njema, tunaendelea na shughuli zingine. Lakini hatutegemei kuona mfumo unakuchukua unakuweka kwenye faini. Sasa mimi nitoe wito, faini sio lengo kuu la serikali la kukusanya mapato. Watu waelewe hivyo. Sasa natamani sana watu waamke, wachangamkie hii fursa. Unafungua biashara yako leo, basi hakikisha unajua ni vitu gani vinavyotakiwa kwenye biashara yako. Kama ni leseni, basi hakikisha una process leseni TIN, una process TIN number na unapata hizo nyaraka ambazo zinakusaidia wewe kufanya biashara. Kwa hiyo niwaombe sana huu utaratibu ambao huwa tunaufanya kila miaka kwamba sasa tuende kwenye trip ya ukaguzi. Safari tumeona tutumie approach ya tofauti kwamba watu wajitokeze kwenye vituo vyetu waweze kuchukua leseni kwenye hao maeneo. Tuna kituo Namanga, tuna kituo Mikocheni, tuna kituo Mwenge, tuna kituo Kibo, tuna kituo Bunju. Haya maeneo yote wakiyatumia kwa ajili ya kupata nyaraka mbalimbali kwa ajili ya tozo mbalimbali, Itawasaidia wao kuwa katika mazingira ya ufanyaji wa biashara bila kuwa na usumbufu.